Iyamba letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba Letu.
Jambo sana.
Unaweza kujitambulisha kwa majina yako?
Mimi naitiwa kwa jina la Dona Ramazani.
Majina maarufu?
Rusu.
Hapa tuko wapi?
Tuko Mboko kubichi.
Hebu tufasirie kuhusu historia za mamba hapa. Siku zilizopita kulikuwa taarifa kwamba mamba amesumbua watu sana, haswa miaka ya 2016 15 hivi. Yule mamba mla watu alienda wapi?
Ule mamba kweli alitengeneza watu sana hapa, lakini kwa hii masiku tumuone tunato kiboko.
Kiboko anakuwa anapatikana mida gani haswa?
Yeye anapatikana busiku tu, lakini mchana hapatikani.
Wewe unafanya kazi gani zaidi hapa?
Mimi niko pesheri, niko na kwa mvuvi wa kuroa tu mkwabu.
Na kazi zenu za mkwabu zinaendeshwa namna gani hapa Mboko?
Hapa Mboko tukiroa, tunapata samaki, tunaushisha, basi tuna zingine tunapatia watoto.
Aina gani ya samaki mnakuwa mnapata zaidi?
Ngege na kambare, bo samaki za hali ya mingi mingi sana.
Kivuvi cha leo na kile cha wakati wa kina Ndabatezi kikoje tofauti?
Ile wakati ndio ilikuwa kivuvi kizuri, lakini kwa saa hii haina kivuvi.
Tofauti inatokana na nini?
Tofauti hatujui kama majira, kama vyombo vya kuroaroa vishakuwa vya mingi, tunaona mkwabu unatupiwa ule kusamaki budogo unaonekana, alafu hivyo ndio tunaona kama ndio hali ya mboga inaanza teketeza.
Na wewe kwa nini ulipenda kivuvi cha mkwabo kulikoni kivuvi cha kipe hicho?
Basi sina baba sina mama, niko najitekeleza mimi peke, basi niende tu watoto wakule tu.
Turudie kwenye swala hili la hao wanyama maji, kiboko na mamba. Umesema siku hizi kiboko ndo anaonekana baada ya mamba kupotea, yule alikuwa anaonekana hata maeneo ya Paruase pale.
Ndiyo.
Sasa huyu kiboko anakuwa anaonekana muda gani kwa siku, majira gani, asubuhi, mchana, aidha magharibi?
Yeye anaonekana saa 5, saa 4, bo saa 11, saa 12 ya usiku ndio saa zake hizo.
Na ni tangu wakati gani ameanza kuonekana?
Yeye hivyo shakuwa na miezi 2 kunaonekana.
Kwa miezi hiyo miwili ameshaleta madhara gani?
Kwa hiyo masiku 2 tu ashaua watu wawili.
Ni watu wa umri gani?
Mtu wa miaka sijui kama 30 na vitu.
Ilikuwa ni katika mazingira gani watu hao wakauliwa na kiboko?
Mbo walikuwa kule nani kule ngambo kule.
Ngambo gani?
Ngambo za nani za
Plage ya Kenya huko?
Plage ya Kenya pale ni kurasi ya Kenya.
Walikuwa wakifanya nini?
Walikuwa na roa.
Wakakutana na huyo kiboko akawararua.
Ndio.
Serikali inasema nini?
Serikali hakuna kenye walifanya juu umoya ndio alikufaka na wengine ndio mwenye mauti yuko hospitali mule Mambatobe.
Nyinyi kama vile wapeshere mnaomba nini kwa serikali kutokana na huyo mnyama kiboko?
Iye kungambo yetu sio peshere, tulikuwa tuna hatujui tuseme aye kama bakwe bamuue kama bamuache kama tufanye ya juu, walisemaka kama kiboko njo mwenye mai.
Tunafika mwisho wa mazungumzo yetu. Una neno lingine gani la kuongeza kuhusu kazi zenu za uvuvi hapa mjini Mboko?
Sisi tunapendelea serikali itusukumie hii mamba kama banana ifunga kama banaweza iua baiue juu sie tupate uhakikisho wa kulisha watoto.
Bwana Russo, tunakushukuru kwa muda wako.
Ndio.
Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba Letu.